Baba, maana umenipa uhai, umenipa neema kuingia mwaka 2026, mwaka wa kishindo, mwaka wa kishindo cha mafanikio. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Inua sauti yako, sema asante Yesu, sante Yesu, maanisha asante Yesu, sante Yesu, sante Yesu kwa kunipa neema hii. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe katika maisha yangu, katika familia yangu, katika mipango yangu, kwenye kila kitu nilicho nacho. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi ya kwanza. Makofi hayo kama ni ya Yesu hayatoshi. Wewe uliyevuka mwaka huu na kuingia, uliyevuka mwaka jana kuingia mwaka huu, mwaka huu kwa kishindo kikuu, hebu pige Yesu makofi tena. Hebu fanya hivi, hebu mpe saluti Yesu moja hivi. Mpe Yesu saluti, mpe saluti Yesu, mpe Yesu saluti. Unajua saluti wanatoka kwa nani? Kwa kiongozi wa kijeshi. Yesu ndiye amiri jeshi wa kanisa hili. Sema amina. Hebu tumpe Yesu saluti yake. Mpe Yesu makofi yako mazuri. Kwa nini tunampa Yesu saluti? Katushindia vita mwaka 2025 na ametuingiza mwaka 2026. Tuna saluti kwa sababu maadui wote hawako mbele yetu, ni wamepuputika, wamepuputika, wamekwisha kabisa. Kwa hiyo amiri jeshi mkuu lazima apewe saluti yake. Haleluya! Mpe Yesu makofi tena. Haleluya! Thank you. You may be seated. Bwana asifiwe tena. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Fanya hivi. Hebu mpe saluti Yesu moja hivi. Mpe Yesu saluti. Mpe saluti Yesu. Mpe Yesu saluti. Unajua saluti wanatoka kwa nani? Kwa kiongozi wa kijeshi. Yesu ndiye amiri jeshi wa kanisa hili. Sema amina. Hebu tumpe Yesu saluti yake. Amen. Mpe Yesu makofi yako mazuri. Kwa nini tunampa Yesu saluti? Katushindia vita mwaka 2025 na ametuingiza mwaka 2026. Tuna saluti kwa sababu maadui wote hawako mbele yetu, ni wamepuputika, wamepuputika, wamekwisha kabisa. Kwa hiyo amiri jeshi mkuu lazima apewe saluti yake. Haleluya! Mpe Yesu makofi tena. Haleluya! Thank you. You may be seated. Bwana asifiwe tena. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Leo ndio ile siku ambayo tuliitangaza kwamba ni siku ya ibada ya wakfu kwa kila familia, na watu wengi wanaweza wasijue ni nini maana ya wakfu. Kwa hiyo inabidi leo tujifunze kwa kina kuhusu neno hilo wakfu, ili pia usizoee kusema unaweka kitu wakfu wakati ukiweka wakfu. Haleluya, haleluya. Tunataka kujiweka wakfu kwa Bwana kwa sababu kanuni ya kimbingu hasa katika Agano Jipya inataka sisi wote tuwe wakfu kwa Bwana. Haleluya. Adui alipata nafasi ya kutuchezea miaka mingi. Unakuta mtu kaokoka yuko kanisani, lakini mchawi aliyoko kwenye mtaa wake anamloga vizuri tu, analoga mifugo yake vizuri tu. Yuko shuleni hafanyi vizuri, kile ikifika wakati wa mtihani lazima kichwa kimuume, lazima macho yawe yanatoa machozi, lazima itatokea sintofahamu inayomfanya ashindwe kutimiza kile alichokusudia kukitimiza. So Adui amepata nafasi ya kuchezea maisha ya watu kwa sababu anaona it's like you are alone, ni kama vile uko peke yako. Unasema umeokoka, lakini hujajifungamanisha na Kristo jinsi ipasavyo. Yesu akasema, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Haleluya. Tukiokoka tunapaswa kukaa ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yetu kupitia neno. Neno ndiye Kristo, neno ndiye Mungu. Na sisi tunatakiwa kukaa ndani ya neno na lile neno likae ndani yetu sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ningesema vizuri, lile neno na sisi tunashikamana hivi. Kwa hiyo tukishashikamana hivi tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo alipo Kristo na wewe upo, na ulipo wewe Kristo yupo pia. Mchawi hawezi kukufikia, mchawi hawezi kufikia biashara yako, mchawi hawezi kufikia watoto wako, mchawi hawezi kufikia mifugo yako, hawezi kufanya jambo lolote kwa sababu mpo mahali pamoja na Mungu. Sema amen.
Amen.
So tunapozungumza neno wakfu, ni vizuri uelewe tafsiri yake kwa mapana na uelewe Biblia inaeleza nini hasa kuhusu wakfu. Kwa hiyo nafikiri uandike ibada ya kuweka familia wakfu kama ni mwandishi ambaye unachukua notes za kukusaidia baadaye. Alafu nitakuonyesha Agano la Kale na Agano Jipya. Alafu nikuonyeshe sasa kwa nini sisi tunajiweka wakfu mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka huu. Na nikutangazie nikwambie, wiki ile inayokuja kuanza hii, kuacha hii, tutakuwa na kongamano la nguvu. Kongamano la nguvu. Haleluya. Siku 7 za nguvu. Tunataka mwaka huu kila ambaye hana kitu mkononi mwake awe na kitu mkononi mwake. Sema amen. Ijatosha, tumeteseka sana, tunabaki na wokovu tu, tunabaki na wokovu tu. Tumeokoka ndio, tukifa tutakwenda mbinguni, lakini katika kumiliki na kutawala, ile dhana ya kuwa mfalme haitimii kwetu, kwa sababu kuna nguvu tunapungukiwa, na hiyo nguvu tutaipokea for 7 days, kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili tutahitimisha ile wiki inayokuja, sio hii ya kesho, ile wiki inayokuja. So get ready, jitayarishe. Tunataka kila Mungu alichokiweka ndani yako kianze kuchemka, kianze kububujika. Haleluya. Kitoke, kionekane, kizae matunda ya kukufurahisha wewe na kufurahisha familia yako. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaanza kwa kujiweka wakfu ili adui asimshinde tena mtu ndani ya familia. Katika Biblia tunaposema neno wakfu, inahusiana na tendo la kuweka kitu, mali au mtu wakfu kwa Mungu. Tunaposema wakfu kibiblia, inahusiana na tendo la kuweka kitu, mali au mtu wakfu kwa Mungu kwa matumizi maalum ya kiroho au ibada. Kwa matumizi maalum ya kiroho au ibada. Tunaposema tumeweka wakfu, ni tendo ambalo linahusisha kuweka kitu au mtu au mali kwa Mungu kwa matumizi maalum kiroho au kiibada. Hizo ni dhana mbili tofauti. Kiroho au kiibada. Sasa tafsiri nyepesi zaidi ya neno wakfu, nafikiri kama ni mwandishi mzuri unaacha kuendeleza pale, unaandika chini yake. Tafsiri nyepesi zaidi, kuweka wakfu ni kutenga, ni kutenga kwa ajili ya Mungu, kutenga kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So ukisikia tunamweka mtu wakfu, manake huyo mtu kuweka wakfu manake ni kutenga. Kwa hiyo tumemtenga yeye kwa ajili ya matumizi maalum, aidha matumizi ya kiroho au Matumizi ya kiibada. For instance, waimbaji wote ndani ya kanisa wanatakiwa kuwekwa wakfu. Naomba nizungumze hii kwa herufi kubwa. Waimbaji wote ndani ya kanisa wanahitaji kuwekwa wakfu. Kuwekwa wakfu manake ni kutengwa kwa matumizi ya kiibada. Yaani wao wametengwa, hawataishi maisha kama wengine. Ili Roho wa Mungu akae ndani yao, kuwapa mafunuo ya wakati, kuwapa nyimbo mpya zitakazofaa kulingana na kanisa na hali za washirika walioko kwenye kanisa husika. Kwa nini Mungu afanye kutoa mafunuo na atoe jumbe zinazofaa kanisa? Roho Mtakatifu ndiye chief comforter wa kanisa, ndiye chief comforter. Bwana asifiwe sana. Sijui Kiswahili sasa hivi cha chief comforter ni kama eh? Yes, anaye ndiye mfariji mkuu. Yes, mfariji mkuu wa kanisa. Hakuna mwanadamu anaweza kumfariji mtu mahali anapopitia pagumu. Kwa mfano, mtu kaondokewa na mwenzi wake wa maisha, ni neno gani mtu ataongea kumfariji huyu? Mtu kaondokewa na mtoto wake kipenzi, mtoto wake wa pekee, mtu kaondokewa na baba yake, mtu kaondokewa na mama yake, ni maneno gani yatazungumzwa yamfanye asisikie huzuni, yamfanye asilie? Hakuna ya maneno kibinadamu. Lakini Roho Mtakatifu anayo faraja na amani ambayo dunia haiwezi kumpa mtu. Haleluya! Kwa sababu hiyo, Roho Mtakatifu ndiye mfariji mkuu, chief comforter. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
So ili Roho Mtakatifu afanye kazi na mtu, lazima huyo mtu kuna vitu atatakiwa kuviacha kama anataka atumiwe na Mungu kwa revelations ambazo hakuna wengine wamepewa. Nataka niwahakikishie, ziko nyimbo hata sasa hazijaimbwa za kizazi hichi, na ziko nyimbo za kizazi cha hapa nyuma hazikupata mtu wa kuziimba, kwa sababu Roho Mtakatifu alikosa mahali pa kufunulia mafunuo hayo, alikosa kiriba kilicho safi cha kuweka hiyo divai mpya. Ilikosekana kiriba kipya cha kuweka divai mpya, kwa sababu ukiweka divai mpya kwenye kiriba kikukuu kitapasuka. Kwa utapata hasara ya kiriba na hasara ya divai. Haleluya.
Amina.
New vine. Haleluya. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Kile kiriba kikukuu ndani yangu naamuru kipasuke kwa jina la Yesu. Kiachie maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, kiriba chako ni moyo sasa. Moyo wako, moyo wako, moyo wako. So, watu ambao hawakutengwa, nitoe side effects za watu wanaomwimbia Mungu alafu hawakutengwa. Wanakuaga na tabia zile zile. Anaimba, wanaimba, wamesimama wakimwabudu Mungu, kuna mmoja anamtamani mwenzake hapo hapo. Roho ya zinaa inaweza kuwatesa waimbaji kwa sababu hawakuwekwa wakfu, au waliwekwa wakfu wasijue walichofanyiwa, wakarudi kwenye matendo yale yale. So kwa kuwa roho ya zinaa ni roho ya Ibilisi, huyu mwimbaji hawezi kusimama akaimba akaleta uwepo wa Roho Mtakatifu. Never and ever. Bwana asifiwe sana. Nisikilize nikupe kisa kimoja. Mfalme mmoja alichukua vyombo vya hekalu akavinywea divai katika birthday yake nyumbani. Nataka kufundisha nielewe. Aliponywea divai yeye na wake zake, akaona mkono, kiganja cha mkono kikiandika kwenye ukuta, kikaandika hivi: Mene mene tekeli na peresi. Maneno haya mfalme hakuyaelewa.
Akaita wenye hekima, wakaitwa wenye maarifa wafasiri maneno yale, hawakuwezekana, hawakuweza kutafsiri. Wakaitwa wachawi na watu wote wenye hekima waliokuwepo Babeli nyakati hizo, lakini hawakuweza kutoa tafsiri yale maneno, kwa kuwa ile ilikuwa ni lugha ya rohoni, yaani Mungu alinena kwa lugha ya roho. Sema amen. Akaja mtu aliyejaa roho, kwa sababu mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni, na hatuwezi kuyafasiri mambo ya rohoni kwa akili za kibinadamu au kwa fikra za kibinadamu. Haiwezekani jambo hilo. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto. Haleluya. Kwa hiyo akaja mtu aliyejaa roho, aliposoma naye hajuagi ile lugha, lakini kwa kuwa roho anakaa ndani yake, akafunua kinywa akasema, maneno haya umeandikiwa wewe mfalme, yanasema hivi, ufalme wako umepimwa na kugundulika kwamba umepungua. Kwa hiyo utanyang'anywa ufalme kwa sababu umepimwa na kugundulika umepungua. Haleluya. Kumbe kulikuwa na standards za kiroho, spiritual standards. Nini alifanya? Alichukua chombo kilichowekwa wakfu, akaenda akatumia kwa matumizi yake binafsi, alafu kutumia kwa vitu ambavyo havikubaliki kwenye sheria ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua, kwa mfano, mimi siku nikiondoka hapa kanisani, nikitaka kuondoka hapa, labda niwe na hama, lakini kama naondoka, mfano nimesema sasa I don't want to, sitaki kuendelea na utumishi, siwezi kuchukua vitu hivi niuze, hichi sitauza, sitauza hii, sitaweza kuuza hichi, yani nitatoka kama nilivyo, kama nilivyo. Chochote kilichoko hapa, na naomba niseme hii pamia na familia yangu, mke wangu elewe, hata nikiwa sipo kesho, hakuna kitu cha hii kanisa ambacho ni cha familia, hakuna. Vyote vimewekwa wakfu kwa Mungu. Kwa hiyo watakao kuja kuendeleza kazi ya Mungu ndio vya kwao. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ulishasikia wachungaji wameuza kanisa? Kuna wachungaji wanauza makanisa, alafu wanachukua pesa wanaenda kununua magari, wanachukua pesa wanaenda kufanyia watoto wao shopping. Guess what? Jaribu kufikiri nini kitawapata watoto. Fedha ilitolewa na watu kwa ajili ya kazi ya Mungu, ikanunua vitu vikawekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, vikatengwa kwa ajili ya matumizi maalum ya kiroho na kiibada. Alafu mchungaji akauza, akaenda kununua kiwanja, akajenga nyumba. Niambie, hao watoto watakuwa nani? Watakuwa mafukara. Hakuna watoto watakaoharibika kama huyo mchungaji ambaye vitu vilihamishwa vilivyokuwa wakfu vikapelekwa kwenye familia. Yesu makofi. Nisikie. Hii meza unayoiona pale ilitolewa na mama mmoja, bibi mzee sana, zamani tukiwa kule Tree House. Watoto wake hawajaokoka. Mtoto wake wa kike akaja hapa akasema, nataka hiyo meza kwa sababu mama yangu aliitoaga kanisani, lakini sasa hivi naitaka, nataka kwenda kuuzia mandazi. Hamjui Mungu wala hajaokoka. Nikamkalisha nikamwambia, binti yangu, meza hiyo ukiichukua ni sawasawa na mtu ambaye amechukua gereza alafu akalala ndani yake, asubuhi inaweza isifike. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ilishatolewa? Alisema ameitoa, na nikamuuliza mara mbili mara tatu, akasema nimeitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakati ule tulikuwa tunaanza, hakuna kitu chochote. Hiyo meza inaweza ikakosti labda 30,000 or 40 or let's say 50. Sio kitu kikubwa cha kushindwa kumrudishia. Lakini kwa nini mrudishie kitu ambacho najua kitaenda kuharibu nyumba yao? Kwa nini nimpe mtu kitu ambacho najua kitaenda kusababisha watu washikwe na magonjwa, wapate vimbe, wapate pressure, wapate sukari kwa sababu ya kitu kidogo kama hicho? Nilishindana naye sana. Nikamwambia sio kwa sababu hatuna uwezo wa kununua meza, lakini najua kwa kuwa mama yako Alisema imetolewa, na siku ile ambayo tulikuwa tunaweka vyombo vya hekalu wakfu, nayo ilikuwepo, tukaiweka wakfu, na ni mimi nilihusika. Nikikurudishia hiyo, ni kama mtu amewasha nyumba yako kwa petroli. Bwana asifiwe. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Pigia Yesu makofi yako mazuri. Pigia Yesu makofi yako mazuri sana. Sasa kitu kikishatengwa sio cha kwako tena. Ukitoa, kuna mahali tulifanya kazi ya Mungu, sitaki kupataja. Nilipofanya kazi pale, wakanisukuma sukuma kwa nguvu, wakaniambia toka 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 toka. Tulikuwa tumeweka madhabahu pale chini, tukatengeneza pale pakawa sio pazuri sana, lakini wakati tunaanza palikuwa pazuri. Sasa wakanisukuma, wanasema tunafanya kitu fulani hapa, tunafanya kitu fulani hapa, tunafanya kitu fulani. Unajua wakati tulipokwenda pale palikuwa kama giza. Tulipoanza kufanya kazi pale, nuru ikatokea. Mungu akawakumbuka ile familia, mambo makubwa yakatendeka. Sasa wakatengeneza maarifa ya kunisukuma nitoke, nikatoka. Lakini kwa kuwa lile eneo lilikuwa limewekwa wakfu mara kadhaa, lilikuwa limewekwa wakfu mara kadhaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbuka Biblia inasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Sema mali ya Bwana. Okay? Wakanisukuma nikatoka. Nilivyotoka mambo yakawa magumu sana. Wakanifuata siku moja, mtu na mke wake wakaja wakakaa pale mwisho. Wakaniambia, mtumishi, tumekufuata kukuomba msamaha, labda ulitoka pale ukiwa na hasira, ulichukia wakati tulikuambia utoke. Nikamwambia hapana. Walipaki gari yao hapo nje. Nikamwambia mimi sikutoka kwa hasira, lakini je, wajua nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu? Mnafahamu hivyo? Ukitoa mahali pakatumika kwa kazi za Mungu, hilo eneo linaweza likakuua kabisa, ukafa ukaenda kaburini. Nafahamu mtu mmoja alitoa ardhi yake mahali wakawa wanafanyia kazi ya Mungu, akaruhusu wafanye kazi ya Mungu pale kwa muda wa miaka karibia 3 hivi. Ikafika mahali wakaanza kumlazimisha atoke, wakampeleka mpaka mahakamani. Yule mama alifanya kesi akamaliza, yule mchungaji akatoka, na yule mama akafa akazikwa. Alichokipigania mahakamani hakikutokea. Kwa nini? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Ukikitoa kitu kikawekwa wakfu, jihadhari na hicho kitu usikitumie tena, kwa sababu kitakuwa kaburi mchana peupe. Hii ni maarifa nakupa. Bwana asifiwe sana. Ulitoaga mtandio ukatumika hapa kanisani, uone kama nikwambie, uone kama nini? Uone kama kituo cha polisi. Yaani tangu siku ile uliosema nimetoa mtandio kwa ajili ya kusaidia watu wanaoanguka, nimetoa hichi kitenge changu kwa ajili ya kusaidia watu wanaoanguka, tangu siku hiyo ilihesabiwa kuwa ni mali ya Mungu na sio mali yako tena. Sijasema ukidondosha mtandio hapa utakuwa umekuwa wakfu, sijasema hivyo. Nimesema kama ulitoa ukasema iwe inatumika, tangu siku hiyo ilihesabiwa kuwa ni mali ya Mungu. Ukikichukua hicho kitu umetafuta laana ya Mungu kukupiga wewe na nyumba yako na watoto wako wote, hakuna atakayesalia. Bwana asifiwe sana. Mungu anaitwa Mungu mwenye wivu. Hivi Mungu mwenye wivu, unakumbuka alichomfanya Farao wakati alipowazuia wana wa Israeli wasitoe ibada? Unajua kitu kinachotokea ni kwamba kila kitu ulichokitoa wakfu kwa Bwana, yaani ukiweza, maana maandiko yanasema hakitakombolewa. Ukiweza kiuze kabisa. Kama ni hii generator ulileta, usitake hata irudi kwenye ile biashara yako. Si ulisema ikae hapa imtumikie Mungu? Ukiirudisha hii inaenda kuleta mikosi kwenye maisha yako. Waambie wakupe hela kanunue nyingine. Bwana asifiwe sana. Waambie hivi, naombeni hii siitaki tena, nipeni hela naenda kununua nyingine.
Bwana asifiwe sana. Alafu ile nyingine itakapoenda kununuliwa itakuja na baraka tele kwenye maisha yako, na Mungu ataistawisha nyumba yako kuliko unavyodhani. Amen, amen. Kwa neno wakfu ni kutenga. Ikishatengwa, kwa mfano tukamtenga mtu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, haifai tena mtu huyo aendelee kuishi maisha yale aliyokuwa anaishi. Tumetenga eneo kwa ajili ya madhabahu, haifai tena hilo eneo lililokuwa ni madhabahu tulibadilishe liwe kitu kingine. Sasa yule mama aliyenisukuma sukuma hicho kipindi amekuja, nikamwambia sina neno, sijui kilichoenda kutokea, lakini baadaye watumishi fulani wakanifuata hapa wakaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna jambo limetokea hivi na hivi, unajua yule mama alifariki? Kamwambia wala sijui. Nikaambiwa alikufa na amezikwa. Je, ulichukia ile familia? Watumishi walifuata wawili wakaniambia hivi, tunakuomba kama kuna kitu walikukwaza wasamehe. Bwana asifiwe sana. Lakini kiukweli mimi sikuwa na neno na mtu yoyote, wala sikuchukia, kwa sababu lile eneo tulikuwa tumelikodisha. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa ukishaweka kitu kikawa wakfu, akiwi tena cha kwako. Haleluya. Mnakumbuka Anania na Safira, shamba lao ndio liliwaua mke na mume wanandoa siku moja. Siku moja. Umejiuliza watoto wao walibakije? Walibaki yatima from that day. Mungu atupe neema. Sema amen.
Amen.
Sema amen tena. Sema amen tena. Kwa wakfu ni kutenga. Kwa hiyo neno wakfu kimaana sasa, kimaana tumeshaona tafsiri yake ni kutenga. Tafsiri yake ni kutenga, ni kufanya kiwe cha Bwana. Sasa kimaana yani ili sasa ukisikia wakfu manake nini kichwani kwako nini? Ni kutenga, lakini maana yake ni kuwa takatifu kwa Bwana. Kwa hicho kitu tangu kilipowekwa wakfu, tangu saa hiyo ni kitakatifu. Awe ni mtu, iwe ni shamba, iwe ni nyumba, iwe chochote. Na usiite wachungaji kuweka nyumba yako wakfu. Ita wachungaji kuombea nyumba yako. Usije ukasema naambatanisha na sadaka ya kuweka wakfu. Wewe, hiyo nyumba sio ya kwako from that day. Umeelewa nilichosema? Ukiweka wakfu umefanya kuwa mali ya Bwana. Yaani kama vile umerasmisha iwe ya Mungu from that day. Umeelewa vizuri eh? Sasa wewe umeniita nije nikaweke nyumba yako wakfu, ukanipa na sadaka, umeweka 200,000, ukasema Mungu nimekutolea hii nyumba. Tangu siku hiyo ulikuwa na ndoa yenye amani, mtaanza kutafutana kwenye hiyo nyumba. Si mliweka wakfu? Wakfu ni mali ya nani? Umetenga kwa ajili ya kazi maalum za kiroho au kiibada, ndio tafsiri yake. Sasa kuanzia siku hiyo uliyoiweka wakfu, ubebe vitu vyako uhame, umpishe mchungaji aje akae hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana uwe na ufahamu, usije ukaharakisha kusema namuita mchungaji kuja kuweka saluni yangu wakfu. We, na huyo mchungaji uliyemuita hana maarifa kama Pastor William, hana maarifa kama mimi. Mimi anakuja tu pale anasema, Baba katika jina la Yesu, leta sadaka, leta sadaka. Baba katika jina la Yesu naiweka wakfu kuanzia leo, saluni hii ni mali yako Bwana. Sasa Mungu anaamua iwe mali ya yatima na wajane kuanzia hiyo siku, kwa sababu ni mali yake umempa. Umeelewa nilichosema? Hebu sema Bwana Yesu tusaidie. Tusaidie.
Tusaidie. Hebu sema tusaidie. Habari yako? Wewe ni Jackie? Eh? Okay. Hebu mpe Yesu makofi yako mazuri. Kumbe hakuna mtu mwembamba huku duniani. Eh? Mnamkumbuka huyu mama jamani? Hebu njoo mbele nao watoto wako. Sasa nashukuru umekuja pia na wewe. Kuna watoto wamewekwa wakfu kwako. Sasa sijui utafanyaje. Njoo hapa mbele. Wangapi mnakumbuka huyu dada jamani? Huyu dada alikujaga hapa, adui alikuwa amemzuia kuzaa. Akawa amemwekea uvimbe tumboni mkubwa. Tulipomwombea ule uvimbe ukaenda ukaporomoka ukatoka. Alafu akaambiwa tazama mtoto wa kwanza wa kiume jina lake Joshua. Yuko wapi Joshua? Leo hajaja. Joshua yuko wapi? Okay. Akaambiwa tazama mtoto wa kiume anaitwa Joshua. Akaja naye. Wangapi walimuona siku ile aliletwa Joshua? Vizuri. Alafu akaambiwa, akaombewa tena, akaambiwa tazama mtoto wa kike. Jina lake akaambiwa nani?
Kwanza alikuwa Sofia,
Ah, Sofia. Alafu wa pili.
Sofia
Ngoja. Yule ulioombewa ni yupi?
Alioombewa ni huyo ambaye anaitwa
Una watoto wangapi?
na watoto wawili.
Ah, okay. Kumbe huyu kuna yule mwingine tulimuombea wa Manyata, I'm sorry. Okay, kwa hiyo wewe uliambiwa utazaa mtoto anaitwa Sofia
Mimi niliambiwa nitazaa mtoto anaitwa Sofia wa kike.
wa kike ambaye ndio huyu. Alafu ulipokuja tena ukasema ulikuwa unatamani Mungu akuongezee uzao.
Ndio baada ya kupata yale matatizo nikaenda nikapata.
Baada ya kupata matatizo, ulipoenda kubeba ujauzito mwingine, mtoto akapotea, ukasema ngoja nirudi kwa Bwana. Ukaambiwa utazaa mtoto gani?
Nitazaa mtoto wa kiume ataitwa Godlove.
Mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Godlove, ambaye ndio huyu hapa.
Godlove.
Kwa leo ndio umemleta huyu mtoto. Anaenda kakae, tutamweka wakfu baadaye. Mpigie Yesu makofi yako mazuri. Najua hii madhabahu imebarikiwa kutoa watoto wengi, kwa hiyo sasa hata nikikaa hapa saa nyingine nachanganyikiwa na majina mengine hata sikumbuki tena. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Alikuwa amenipigia simu juzi akaniambia nilikuja hapo kanisani mara mwisho nikiwa kuwa takatifu kwa matumizi ya kimungu zaidi. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameokoka? Nipungie mkono. Wangapi wameokoka? Wameokoka kabisa. Yesu akirudi hapa wanawachukua. Wangapi? Okay, vizuri. Sasa ninyi mmetengwa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo ninyi ni wakfu kwa Bwana. Sema amen. Sema amen tena. Tusome kitabu kile cha Kutoka. Msomaji wangu sasa sijui utakuwa una nisomea kwa haraka. Kutoka 13 mstari ule wa pili.
Maandiko yanasema, takasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, ya binadamu na ya wanyama, ni wangu huyo. Amen.
Nitakasieni wazaliwa wa kwanza. Nitakasieni wazaliwa wa kwanza. Kila anayetoka tumboni wa kwanza, awe wa binadamu awe wa wanyama, ni wa kwangu mimi, ni mtakatifu kwa Bwana. Ni mtakatifu kwa nani? Kila aliyezaliwa wa kwanza ni mtakatifu kwa nani? Hapa ndipo vita kubwa ya wazaliwa wa kwanza ilipo. Wazaliwa wa kwanza, kwa kuwa maandiko yanawataja wao, Mungu amesema ni wa kwake, ni wa kwake. Unajua kwa nini Mungu alipita Misri akapiga wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama? Mzaliwa wa kwanza ni lango la kimbingu, lango la kimungu la kupitisha vitu vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mtoto wa kwanza ambaye hakupata neema ya kusimama katika Bwana, hakutengwa kuwa wa Bwana, hakutengwa kuwa wa Bwana, hakutengwa kuwa wa Bwana, atatumika na upande wa adui kupitisha vitu vya kutesa familia. Naomba hapo nisikilize kwa makini sana. Maandiko yanasema nitengeeni wazaliwa wa kwanza.
Watengeni wa binadamu na wa mifugo, hao ni wa kwangu, asema Bwana, ni watakatifu kwa Bwana. Haya, hili ni neno la Mungu. Alafu Yesu akasema hakuja kubatilisha ile sheria ya Mungu, alikuja kuikamilisha. Mbuzi anayezaliwa kwenye malango yako wa kwanza sio wa kwako, ni wa Bwana. Yale mayai uliyowekea kuku atamie, kile kilichototolewa cha kwanza sio cha kwako, ni cha Bwana. Ukipanda shambani ndizi na mahindi, ile ya kwanza ni mali ya Bwana. Ukifungua biashara, kile ulichokipata cha kwanza ni mali ya Bwana. Ukifanya kazi, mshahara wako wa kwanza ni mali ya Bwana. Kila cha kwanza belongs to God, not yours. Haya, mimi na wewe tumeokoka. Sasa hapa kwenye hiki kisheria kidogo hichi, wengi tumejikwaa. Alafu unataka ukimuita Mungu aitike, saa hiyo hiyo hataitika, kwa sababu kuna mambo umeyaacha yapasayo utakatifu. Ili uwe mwenye haki mbele za Bwana, lazima ujue jinsi ya kuenenda na jinsi ikupasavyo kuishi ili usitindikiwe. Bwana asifiwe sana. Lengo la Mungu kutaka wazaliwa wa kwanza watengwe, Mungu alitaka hivi: kila familia iwe na kuhani. Kwa sentensi nyingine, kila familia iwe na mtumishi, na mtumishi awe mzaliwa wa kwanza, ili kwamba wale wengine wote watakaofuata baadaye wawe tayari wako katika neema ile ya mzaliwa wa kwanza. Ndio maana haikuwezekana Yesu azaliwe mtoto wa pili au wa tatu, kwa sababu ya sheria ya kikuhani ambayo ilikuwa imepitishwa tangu mwanzo. Ndio maana Mariamu anaambiwa atapata mtoto kwa uweza wa Roho Mtakatifu, lakini mumewe anaambiwa asimguse, anaonywa kwa sababu lazima awe wa kwanza huyo kuhani mkuu ambaye ni Kristo, asije akazaliwa wa pili. Lakini sasa waliookoka wote wamepata neema ya kuwa wazaliwa wa kwanza kiroho. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza kiroho, kimwili anaweza kawa watano, anaweza kawa wa sita, anaweza kawa wa pili, anaweza kawa wa kwanza, lakini kwa kuwa amezaliwa katika Kristo, amezaliwa, amekuwa mzaliwa wa kwanza. Yesu alifufuka ili awe mtangulizi wa vyote, awe mzaliwa wa kwanza kwa vyote. Amezaliwa wa kwanza kabla ya mbingu, kabla ya vyote kuwepo. Akazaliwa wa kwanza katika wazazi waliopewa nafasi ya kumlea, akaenda mautini akawa wa kwanza kutoka, ili awe mtangulizi katika mambo yote. Bwana asifiwe sana. Ili awe wa kwanza kwenye mambo yote. Kwa hiyo mimi nikimfuata, kwa kuwa nimezaliwa na yeye kiroho, amenizaa leo na kuwa mzaliwa wa kwanza mwenye kustahili kuwa kuhani. Okay. Wazaliwa wa kwanza walikuwa wanatakaswa na kutengwa ili wawe makuhani. Na zawadi yao wazaliwa wa kwanza walikuwa wanapewa double portions. Kwa hiyo kama baba ana heka 10, ana watoto 9, watapewa heka moja moja, na yule wa kwanza atapewa 2. Kila kinachotolewa kama mgao kwenye familia, mzaliwa wa kwanza anapewa double portions. Umenielewa ninachosema? Kwa hiyo mtu aliyeokoka, kwa nini tunakuwa na kongamano la siku 7? Tunataka watu kurudishiwa nguvu ambayo Mungu alitaka watembee nayo kama makuhani, kama wazaliwa wa kwanza tangu misingi ya ulimwengu haijawekwa. Sema amina. Kwa hiyo kama yule mzaliwa wa kwanza anapewa double portions, wewe ambaye umeokoka unahitaji double portions. Kila mahali unapokuwa you need double portions, kwa sababu una haki sawa na Mzaliwa wa kwanza, sema amen. Sema amina tena. Ndio ile mnasema kila kitu double double. Haleluya. Haleluya. Kila kitu nini? Double double. Baraka double double. Magari double double. Sijui miguu kama ni double double. Kila kitu double double. Nini? Tangu unapookoka unahesabiwa haki, na ukishahesabiwa haki unahamishwa. Wakolosai 1:13 unahamishwa. Hebu nisomee msomaji. Unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, alafu unaingizwa kwenye ufalme mwingine wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa ile asili ya kwanza ya mababu na mabibi hauko tena kule, haubelong chochote kwao tena. Unahamishwa, unaingia kwenye serikali mpya kiroho. Wakolosai 1:13, soma.
Anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen.
Alituhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa nini tunaingizwa kule? Tunaingizwa kwenye ufalme mpya ili tuweze kuhesabiwa haki katika ufalme huo. Ukishaokoka, brothers and sisters, unakuwa kiumbe kipya na unaingizwa katika ufalme mpya ili upewe yale ambayo ni haki yako. Kwa hiyo unahesabiwa haki kwa imani. Tangu ulipookoka unahesabiwa haki kwa imani. So nitakuwa kidogo flabbergasted kama nitakuona wewe unafanya kazi alafu husucceed. Kama nakuona unafanya kazi alafu hufanikiwi. Kama naona unafanya biashara haiendi, kama naona unapambana na kitu fulani alafu hakileti matokeo, lazima kuwe na kitu kina miss. Lazima kuwe na kitu kina miss, na hicho kitu lazima kiwe spiritual safety. Bwana asifiwe sana. Hebu sema wazaliwa wa kwanza wote ni mali ya Bwana. Rudia tena, ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa kuwa wa kwanza, amekuwa mtangulizi wetu sote. Kwa hiyo tukiwa naye tuna zile haki zote za mzaliwa wa kwanza. Ukishaokoka umewekwa wakfu. Nitengeni wazaliwa wa kwanza. Haleluya. Nani ni mzaliwa wa kwanza kwako? Mtoto wa kwanza kwako, inua mikono juu. Mtoto wa kwanza nyumbani. Yes. Kwanza wa kwanza wa kwanza. Haya. Ninyi ni watu special sana. Lakini wazaliwa wa kwanza wanakuwa na vita kuliko watoto wengine wote. Kwa nini? Wao wanaitwa malango. Wanaitwa nini? Wanaitwa nini? Wanaitwa nini? Na Mungu akitaka kuifikia hiyo familia anatakiwa apite kwenye lango hilo. Sasa adui akiwa anajua, anainua vita kupigana nao, kuwazuia. Na wazaliwa kwanza wanatakiwa watembee kwa uangalifu, maana kila kitu unachokiingiza kwenye maisha yako umekileta kwenye familia at large. Yaani kama ume download application fulani ulikuwa huna hiyo kwenye hiyo simu yako ukaiweka. Yaani ukikosea unakosesha familia nzima. Nisikilizeni watu mnaonisikia. Mtoto wa kwanza wa kike haupaswi uzae ukiwa nyumbani. Utakuwa umeleta password mpya kwenye familia. Umeleta mzigo kwenye familia. Mzaliwa wa kwanza mwanamke, utakuwa uolewe ukimbie kwa mumeo. Utakuwa umeleta kitu kipya kwenye familia. Hautakiwi utoke nyumbani wewe kwa kutoroka uende kwa mume wako. I'm sorry, haya ni mafundisho vijana, lakini I just want to say this. Uelewe kwamba mzaliwa wa kwanza unapitisha vitu kuvileta kwenye familia. Kwa hiyo ukipitisha wrong thing, ukipitisha kitu kisichofaa, umeletea familia matatizo. Ndio maana unaona kuna mambo mengi kwenye familia yanajirudia rudia, yanajirudia rudia, kwa sababu kulikuwa na mlango ulio wazi uliopitisha vitu hivyo, na hakuwahi kutokea mtu mwenye neema wa kufunga mlango huo. Ndio maana wiki hii hiyo inayokuja tutakuwa na kongamano hilo, Saidia wengi kuhakikisha wanatoka kwenye kila aina ya mfungamaniko wa vitu visivyowafaa. Sema amina. Unakuta kaka wa kwanza alioa akafukuza, akaoa wa pili akafukuza, akaoa wa tatu ndio yuko naye. Mdogo mtu wa kiume akaoa wa kwanza akafukuza, akaoa wa pili ndio yuko naye. Watatu sasa ndio aelewekaji hata mke wake ni yupi. Wananielewa vizuri? Wanatembelea password ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni lango, ni mtu wa kuangaliwa sana, na akiwa ni mtoto wa mtu aliyeokoka, unatakiwa macho yako yote yakae pale, maana akiharibu ni mbegu imepandwa kwenye uzao wako. Umeelewa sawa sawa? Umeelewa sawa sawa? Umeelewa sawa sawa? Mtoto wa kwanza akioa mwanamke akakaa naye huko, na akaoa mwingine akakaa naye sehemu nyingine tena, hiyo familia watoto wa kwanza wote wanaweza wakateswa na hiyo roho. Mtoto wa kwanza akioa bila kulipa mahari ameleta kisirani ndani ya familia. Mtoto wa kwanza wa kike akikataa mwanaume aliyekuja kumchumbia kihalali, ameshalipa kila kitu, alafu akamwambia sikutaki tena, umeleta laana kwenye familia. Mliwahi kujua jambo hilo jamani? Sasa simaanishi unaenda kuolewa tu na kimtu kimekuja kuja, hapana. I don't mean so. Na maanisha lazima umweke kwenye mizani, umwangalie kama anakufaa. Biblia inasema muolewe na watu mnaowapenda. Sio tu amekuja eti baba ameshapokea ng'ombe 50, anaanza kuambia haya fata. No, hatuendi hivyo. Kwa sababu anaenda kuishi maisha ni wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa sheria ya Mungu inasemaje? Inasema yule mtu aliyekuja akatoa mahari, akatoa nini? Yakapokelewa. Alafu baba na mama akamkataa. Akasema huyu mtu uliyetuletea hatumtaki, hatumtaki. Mtalazimika kumlipa, kumrudishia sawa sawa na mahari yanayotakiwa kutolewa. Amekuja kuchumbia, anataka kuoa, alafu akatimuliwa na wazazi. Inatakiwa ile sehemu yale mahari apewe yeye. Kuna mtu anatekeleza hivyo? Tena huyo mdada anaambiwa mblock, naye maskini wa Mungu anamblock. Sasa angalia kitakachofuata. Ile laana inatesa watoto wa kike, hakuna atakayeweza kukaa na mwanaume kwa sababu ile tendo alilotendewa yule kwanza. Ningependa kukusomea hapo, ingawaje sizungumzi hilo, lakini napenda nikusomea hapo kidogo ili uelewe, usije ukafikiri nimekuacha njia panda. Oh my God. Sasa unaposikia haki ya Mungu inatawala na kudumu hata milele. Naomba tusome kitabu kile cha Kutoka 22:16 hadi 17. Usiandike, sio sehemu ya somo lako. Naomba tu uelewe hapa nazungumza na watu wachache. Kutoka 22:16 hadi 17.
Andiko inasema mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe. Ikiwa baba yake huyo mwanamwali
Ikiwa baba yake, huo mstari wa 17 ndio unautafuta. Ikiwa baba yake
akataa kabisa kumpa, atalipa fedha kama hesabu ya mahari ya mwanamwali ilivyo.
Ikiwa baba atakataa kabisa kumtoa huyo binti, kumpa huyo mwanaume, atalazimika kutoa mahari sawa sawa na hesabu ya mahari ilivyo. Kuna mtu anafanya hivyo? Tutafute haki ya Mungu sasa. Haki ya Mungu itawale. Je, kuna mtu anafanya hivyo? Hakuna. Lakini binti akimkataa mwenyewe, baba hana hatia, mama hana hatia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunazungumzia lile ambalo binti kampata mtu wake, Wa Zanzibar kamleta ile Kiswahili chake cha yahe yahe yahe, baba akasema tutaki yahe hapa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Anasema tutaki yahe hapa. Umekosa Wamasai wote, umekosa Wanyaturu wote, umekosa Wamasai wote, nani Wachaga wote, unatuletea yahe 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 yahe. Sitaki hapa. Alafu wewe ukahuzunika ukalia, mkaachanishwa. Yule baba atakapoondoka, hiyo familia ya huyu aliyefanya hivyo, huyu baba huyu, watoto wote wa kike watateswa kwenye ndoa, watateseka. Hakuna atakayekuwa na furaha na ndoa kwa sababu ya tendo hilo. Ndio maana kongamano la kesho kutwa ni la muhimu sana kwa kila mtu wa kanisa hili, kwa sababu huu ni mwaka wetu wa mavuno. Tunavuna watu kuwaleta kwa Yesu, lakini pia tunavuna kila baraka ambayo ni haki yako ambayo Mungu alikuandikia. Sema amina. Lazima uipate kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa wazaliwa wa kwanza walitengwa. Sasa fikiria sasa, mzaliwa wa kwanza kaleta mtu sasa, baba akamtimua. Wadogo zake kwa bahati mbaya nyumbani kwao wako vijana wawili tu, watoto wa kiume wawili, mabinti wako kama watano hivi. Kila binti nyuma yake hiyo spirit itamtesa. Binti wa kike mzaliwa wa kwanza, oh my God, yaani wewe unatakiwa, sijui nisemeje, wewe ni sawa na almasi, unatakiwa kujilinda kila mahali ulipo, kwa sababu kila decision unaofanya ina side effect kwa watu wote walioko nyuma yako, wa kiume na wa kike. Kijana yoyote mzaliwa wa kwanza, unapofanya maamuzi, maamuzi unayofanya yana athari kwako, uzao wako na ndugu zako walioko nyuma yako. So unapaswa kuwa mwangalifu jinsi unavyochagua vitu vya kufanya. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Sasa mzaliwa wa kwanza ametengwa kwa ajili ya Bwana. Twende. Mzaliwa wa kwanza ametengwa kwa ajili ya Bwana. Baba akamfukuza nyumbani. Guess what? Baba akamfukuza wapi? Sikutaki, ondoka kwa kutoka. Afu akaondoka. Ni sawa na kusema umemfukuza Mungu asiwepo kwenye hiyo familia. Anaweza akawa hana hela kabisa mzaliwa wa kwanza, lakini neema tu aliyoko nayo yatosha kufanya familia kuwa kitu cha tofauti, kitu kingine kabisa. Haya, hebu tuangalie mzaliwa wa kwanza ni mlango. Kumbuka tunajifunza habari ya kuweka wakfu. Tukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 24, tuanzie mstari wa 7 hadi wa 9.
Maandiko yanasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango. Okay. Kumbe ili lango lina kichwa, alafu linaambiwa liinue kichwa na alafu liinuke ili lango. Kwa hiyo ili lango lenye kichwa na linaambiwa liinuke ni mtu. Ehe.
Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu?
Ndiyo.
Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Malizia na mstari wa 10. Ehe.
Ni nani huyu Mfalme wa utukufu, Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Amen.
Mfalme wa utukufu, Bwana ndiye mfalme. Huyu Bwana ndiye mfalme wa utukufu anayepaswa kuingia kwenye malango yenye vichwa yanayotakiwa kuinuka, ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu na mzaliwa wa kwanza ni roho na mlango, au ni Mungu na mahali pa kupita. Mzaliwa wa kwanza ni mlango kwenye familia, na mlango huo unaweza ukatumika kupitisha vitu vizuri au ukatumika na kupitisha vitu vibaya, kulingana na ni nani anautumia mlango huo. Hebu jaribu kufikiria, mzaliwa wa kwanza akaenda akanunua uchawi, au mzaliwa wa kwanza akawa mganga. Hiyo familia na ukoo unaofuata baadaye watakuwepo waganga kupita kawaida, kwa sababu lango lilipitisha hicho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vipi mzaliwa wa kwanza akawa mhubiri wa Injili? Vipi mzaliwa wa kwanza akawa mtu wa kumwimbia Mungu? Vipi mzaliwa wa kwanza akawa anaishi maisha ya kumtumikia Mungu, maisha matakatifu, maisha safi? Hiyo familia itastawi, hakuna mfano wake. Lakini mzaliwa wa kwanza akauza nafsi yake kwa shetani, akauza nafsi yake kwa shetani, ameleta mateso kwenye familia nzima. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikiwa mtoto wa tano, alafu mzaliwa wa kwanza aliuza nafsi yake kwa shetani, mimi nitafanyaje? Alafu mimi nimeokoka, lakini maisha yaendi, kwa sababu ule mlango wa pale juu una shida. Kongamano, shughulikia wazaliwa wa kwanza, fungua wazaliwa wa kwanza katika roho. Sema amen. Na wakishafunguka, wamefunguliwa na vitu vyako vyote. Haleluya. Hebu sema, mimi niliyeokoka ni mlango. Rudia tena, mimi niliyeokoka ni mlango. Mimi niliyeokoka ni nani? Haya, mlango ukawa unatukana matusi magumu. Wanaofuata nyuma wakitukana wamekosea. Mzaliwa wa kwanza akawa anapiga wazazi wake. Is this right? Hii ni sawa? Sema hapana. Mnaniangalia jamani, hamjui kuhukumu kwa haki. Nasema mtoto mzaliwa wa kwanza akawa anapiga wazazi wake, ni sawa au sio sawa? Je, ni halali kwa mtoto kumpeleka mzazi wake mahakamani? Ni sawa au sio sawa? Hata kama amekataa kukupa unachodhani ni haki yako, usipeleke mahakamani, unatafuta kufa. Bwana asifiwe sana. Sasa mzaliwa wa kwanza, yale ayafanyayo, jinsi anavyoishi, jinsi anavyoenenda, kuna athari kwa ndugu zake. Ndio maana Mungu anamwambia Farao anapotuma ujumbe kwa Farao kutumia Musa, uone akimwambia achia taifa, anasema nipe mzaliwa wangu wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa vile mzaliwa wa kwanza ndiye aliyekamatwa Misri, yani ndiye aliyesababisha ile taifa lote. Mungu akasema, kwa kuwa umemshikilia mzaliwa wangu wa kwanza, na huyo anayemtaja alishakufaga siku nyingi, lakini hao wote wametokana huyo mzaliwa wa kwanza. Anaamua kutoa hukumu inayoendana na aliyeshikiliwa. Aliyeshikiliwa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo wanauawa wazaliwa wote wa kwanza wa binadamu na mifugo na ndege wote Misri wakapigwa usiku ule. Haleluya. Naweza nikawa nakuacha njiani. Mzaliwa wa kwanza ni mlango.
Sema mzaliwa wa kwanza ni lango. Hebu sema mzaliwa wa kwanza ni lango. Rudia tena, mzaliwa wa kwanza ni lango linalopitisha vitu vizuri au vitu vibaya. Sikiliza, tusome kutoka sura ya 4 mstari wa 22. Mungu anapomtuma Musa aende kwa Farao, alimtuma mwambieje? Hebu soma pale.
Maandiko yanasema, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu mimi.
Israeli ni mwanangu. Hamzungumzi kama wanangu, anasema Israeli ni mwanangu. Mwambie Farao hivi, Israeli ni mwanangu, tena mwana wangu wa kwanza, mzaliwa wangu wa kwanza. Mwambie Farao hivi, Israeli ni mtoto wangu. Sasa ukiangalia aliyekuwa na anaitwa jina Israeli, Israeli ni Yakobo aliyezaliwa kwa Isaka akiwa mtoto wa pili baada ya Esau. Walizaliwa mapacha, Esau alitangulia, Yakobo akaja. Mungu anasema Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza, ndiye umemzuilia hapo Misri. Taifa hili lote limeshikiliwa Misri kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Sasa ili watoke lazima ni dili na wazaliwa wa kwanza wote walioko Misri, ili kumwachia mzaliwa wangu wa kwanza ili aweze kuondoka. Sema amina. Amen. Kwa sababu kilichokamata ni ulimwengu wa roho. Mzaliwa wa kwanza kashikiliwa Misri, Mungu akapitisha hukumu ya kushughulikia wazaliwa wa kwanza. Anasema ile mstari wa 23. Hebu soma ile mstari wa 23.
Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wako wa kwanza.
Mungu anasema, anamwambia hivi, mwache Israeli mwanangu wa kwanza aende. Sasa kwa kuwa umekataa, mimi nitamuua mzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu nimekuambia mpe ruhusa mwanangu mzaliwa wangu wa kwanza aende, umekataa. Anapozungumza kwa habari ya Israeli, Israeli wako takriban milioni 3 sasa hiyo. Kwa kuwa umekataa, nitaua mzaliwa wako wa kwanza. Anaposema mzaliwa wa kwanza ni kila mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo siku ile kulikuwa na msiba kwenye kila nyumba, kwa sababu kila nyumba ina mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Nataka kuhakikishia vitu vilivyokwama vya familia yenu kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza, awe hai au hayuko hai, mwaka huu ni mwaka wetu wa kazi. Sema amina. Hatuwezi kuendelea kuchelewa kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Tutashughulikia hilo lango mpaka liwe wazi, lipitishe baraka zetu. Tunazo silaha zote za Mungu, damu ya Yesu, neno la Mungu tunalo. Tutatumia imani kushughulika na huo mlango mpaka upitishe ile magari, upitishe zile nyumba, upitishe zile baraka zinazohusu nyumba yako. Makuhani wanaotakiwa kutoka kwenye malango yako wakainuke wamtumikie Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Mzaliwa wa kwanza akifeli, ndio maana mtoto wako wa kwanza hata akiwa mtukutu kiasi gani, pambana naye na tuition na kila mahali na kila mahali na kila mahali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama una kaneema ka ualimu kidogo, msaidie na wewe, maana huyo anaitwa ndiye nguvu zako. Mzaliwa wa kwanza ndiye nguvu za baba. Kwa hiyo akianguka huyo, baba kaanguka. Akifanikiwa huyo, baba kafanikiwa. Sio ndugu tena. Baba pia. Saidieni huyu mtoto. Bwana asifiwe sana. Hebu sema nayaweza mambo yote katika Mungu anitie nguvu. Hebu sema kwa jina la Yesu, baraka yangu haitazuiliwa. Kwa anamtaja anasema mwache Efraimu. Efraimu ni mzaliwa wangu mimi wa kwanza. Lakini